Ezekieli sura ile ya 36 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatukumbusha na kutuambia kwamba Mungu anaiambia tena Israeli kwa kinywa cha nabii Ezekieli kwamba Mungu atazidisha mazao ya mashamba pamoja na matunda ya miti ili kusudi Israeli isitukanwe tena na mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikukumbushe jambo moja siku ya leo. Kuna umuhimu wewe kupiga magoti na kumwambia Mungu akubariki katika kazi unayoifanya, aidha ni biashara au chanzo chochote cha mapato juu ya maisha yako ambacho kinakuingizia kifedha, kiuchumi na mafanikio. Umwambie Mungu aiangalie kazi hiyo na kukubarikia, kwa sababu Biblia inatuambia Mungu aliwaambia Israeli ili wasipate kutukanwa. Zipo aibu nyingi tunazibeba kwa ajili ya mikopo, yako majina mengi tunaitwa kwa ajili ya kuomba, yako majina mengi ambao tunaitwa au tunadharauliwa, tunatukanwa kwa sababu ya kuazima vitu, ya kuomba vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anawaambia nitawapa chakula, nitawapa matunda ili msitukanwe. Kuna wakati unatakiwa kumwambia Mungu akaiondoe aibu kupitia kazi ambayo unayo, aibariki, akubariki ili